Kuna some attacks unakutana nazo unazishangaa. By the way, mimi sio mtu wa kumjibu sana kila mtu, lakini kuna some attacks unazishangaa, unaona he, kwani naye nimemtaja au anahusika? No, mimi ndio maana nasema angalizo, sikutoa nyimbo ya kutoa mambo yangu ya ndani ya ndoa. Wewe unayemsikiliza ujue bwana, muziki una uwanja mpana. Kila mtu ana jinsi ya kuiportray nyimbo anavyosikia yeye. Mimi nimeongelea yani open kabisa kuhusu ndoa. Nimeongelea kama mtu ambaye anajutia. Na kujutia ndoa sio mimi tu, kwa sababu naweza nikakupa mifano. Mimi DM yangu sasa hivi, yani ningesema kwamba naandika vitabu ningekuwa na vitabu vingi sana. Kwa sababu DM yangu sasa hivi kila mtu ananipa story yake. Kwa hiyo nimegundua kumbe hakutokea tu mtu na kugusa machungu ya watu wengi tu basi. Lakini napata stories za nyingi, kila mtu ananiambia sasa si bora wewe hivi. Kuna mtu sasa, mimi nilifunga ndoa mwezi wa 5 huo huo mwaka. Kuna mtu naye alifunga ndoa mwezi wa 5. Ila ndoa yake mwezi wa 6 ilikuwa waliachana mwezi wa 6, alinitumia picha na kila kitu. Kwa hiyo unaweza ukaona nilichokiongea mimi kumbe nimeibua matatizo ya watu wengi. Kumbe kuna watu wengi wana maumivu wako nayo hapa, lakini hakuna tu mtu ambaye aliwahi kuongelea. Na mimi watu wanavyoigeuza ndoa yangu kuifanya kama mtaji, hiyo ndo siipendi, kwa sababu mimi sikusema ili nimsimange mwanamke wala niisimange ndoa yangu. Hichi ni kitu, mimi ni msanii. Kama naweza sometimes nikaweka feelings za watu wengine, kwa nini nashindwa kuweka feelings kwenye kitu ambacho mimi kimenitokea? Kwa hiyo hizi ni feelings tu mtu unazipata unafanya, kwa sababu ndo kazi yangu pia kuongelea vya watu wengine na vinavyonihusu mimi.
Okay, Stamina, wewe ni msanii wa muziki na unafahamu kwamba wasanii wengi sana wanakuwa na YouTube account zao, lakini tumeshuhudia kwamba nyimbo zako unaweka kwenye account ya Roma na sio account yako.
Yeah. Aha, basi tu niwatoe hofu. Ile account ya Viva Roma tumeiselect kuwa account yetu ya sisi kama sisi. Haimaanishi kwamba sitakuwa na account yangu, haimaanishi hivyo. Lakini kazi zetu zote tumejipa time limit. Ndio maana kila watu wakisema, tukisema kwamba tuna makubaliano, ujue kabisa tulikaa chini na tukalifikiria hilo. Sijui unaona. Kwa hiyo yale ni makubaliano ya mimi pamoja na Roma kuitumia account ya Viva Roma kama official account kwa ajili ya kwangu mimi, kwa ajili yake yeye na kwa ajili ya kundi la Rostam Aziz.
Kwa nini msibadilishe jina muite Rostam sasa?
Sasa ndo mipango, ndo maana kama unavyokuambia kwamba makubaliano ni ya watu wawili. Kwa hiyo tupo kwenye mipango hiyo, ikutoe hofu kabisa. Sio kwamba yani mchele tunaopiga ni huo na mimi naupata. Yaani hakuna wizi wala nini.
Kwa mnamaanisha kwamba hata nyinyi kutengana haiko, kwamba sio kaona siku mmetengana tena kaja Stamina analalamika hela zinaingia bado kwa Roma na yeye hapati.
No, haiwezi kutokea kwa sababu ni mfumo ambao uko open. Mfumo uko open, mimi nina access na ile account, ni kama account yangu tu. Kwa sababu kumbuka kuna sometimes zinawekwa nyimbo labda anaitwa Roma, inawekwa mle. Je, unadhani mimi naweza nikahusika na malipo ya anaitwa Roma? No, lakini ni malipo ya rafiki yangu, na as long as ni mate wangu, si kila kitu chetu kiko open, hatujui kujifichaga kwenye vitu vyetu. Na hilo swala unasema la kuvunjika, hayo ni masuala ya Mungu. Lakini sisi kama sisi tunavyoishi, sisi tunaishi friendly sana. Hatupo kwenye kama kimakundi makundi kama inavyokuwa makundi mengine. Hamna, no, sisi tupo friendly sana. Sina mashaka kabisa na hilo. Likitokea ni mipango ya Mungu tu, lakini hatupo friendly nalo hilo la kutokea linalotokea kutokea.
Sasa Stamina, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Watu
Watu baada ya kuexpose kile ambacho ulikuwa unahisi, watu wakahisi umeumia sana, labda imeuma sana to the extent you cannot kuvumilia tena, si ndio? So swali sasa hivi litakuwa Stamina amesema yupo kwenye mahusiano, anaingia kwenye ndoa tena?
Kuingia kwenye ndoa hiyo ni mimi sasa kaka. Kwa sababu hata nilipoingia kwenye ndoa ya kwanza nadhani sikutangazia umma. Ni mimi mwenyewe niliamua kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo if nikaona inatakiwa kuingia tena kwenye ndoa, nitaingia. Yaani mimi ni binadamu wa kawaida na feelings kama watu wengine. When it comes, yani ikija muda sahihi naona nataka kufanya kitu, nitafanya kama nilivyofanya before, wala akisumbui kitu chochote.
Labda before ulikuwa na yale mawazo kwamba dai ipo siku mimi nitaingia kwenye ndoa, hayo mawazo bado yapo?
Ukiwa kama kijana na umri ambao tayari umeenda, kitu cha kuingia kwenye ndoa si kitu cha ajabu nadhani. Kila mtu ana dream ya kuwa na mke, kuwa na watoto, kufanya hivi. Kwa hiyo hichi si kitu cha ajabu sana ndugu yangu.
Winding up kwangu mimi, ulisema pia kumbe kwa Wakristo pia nini divorce zipo, ila tu zinakuwa zina limits nyingi sana, which means mtakuwa mmeanza process za kupeana talaka, zimeishia wapi?
Okay, unajua ni kutakuwa kuna maana ya article sasa.
Asa wewe umesema ile sio ya kwako.
Tunakoelekea kutakuwa hakuna maana ya article. Ndio nasema kutakuwa hakuna maana ya article, nikiwa namaanisha nini? Nilichagua sehemu sahihi ya kuongea vitu vingi sana ambapo nimeviweka kwenye mfumo wa maandishi. Na my book, unajua mara kwanza walisema tuweke kwa shilingi 2000. Mimi nikamwambia no, 2000 mnaona bado kama ni hela kubwa pia. Tuweke kwa shilingi 1000 ili kila mtu aweze hata kama wa kima cha chini aweze kupata nini ambacho anachotakiwa kupata. Na ukumbuka hii 1000 ni siku 7. Kwa unaweza kuona kwa maana kwa siku ni kama shilingi mia fulani hamsini hivi nini.